Kutokana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Angola katika mji mkuu wa Luanda, hadi hivi sasa ni kwamba klabu ya Namungo haijawa na taarifa rasmi kwamba wanaweza kurejea nchini kwa muda gani, kutokana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika yani CAF kufuta mchezo wao dhidi ya Diagosto ya kule nchini Angola, mchezo ambao ulitaraji kupigwa siku ya hapo jana. Lakini baada ya mchezo huo kufutwa, klabu ya Namungo inataraji kuwasili muda wowote nchini kwa ajili ya kuja kujiandaa na majukumu yake ya kawaida Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Mchezo huo ambao ulikuwa ni hatua ya 32 ambao Namungo walianza ugenini, takiwa waanze ugenini siku ya hapo jana, ulifutwa kutokana na sababu ambazo ni kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Baadhi ya wachezaji watatu na kiongozi mmoja wa klabu hiyo kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Wachezaji ambao wamekutwa na virusi vya corona, namzungumzia Lucas Kikoti, Fredi Tangalu, lakini pamoja na Mgunya. Ni mmoja wa wachezaji ambao wamekutwa na virusi vya corona siku ile wakati wanafika kule nchini Angola, ambapo walitoka katika uwanja wa kimataifa wa ndege pale Luanda Airport. Lakini nikukumbushe tu kwamba Namungo walitumia masaa 8 kutembea hadi kufika kule nchini Angola. Baada ya hapo walitumia masaa 7 kukaa pale airport pasipokuwa na mapokezi ya aina yoyote na pasipo kujua nini hatima yao kufika katika eneo husika ambako wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya Diagosta. Ikumbukwe kuwa Diagosta FC ni timu ambayo inamilikiwa na jeshi. Kama anazungumzia hapa Tanzania, tunaweza kuzungumzia kama Tanzania Prison, JKT Tanzania, lakini Diagosta ndo nayo ipo hivyo hivyo. Kutokana na kile ambacho kinaendelea huko hivi sasa ni kwamba hadi ilitakiwa wasafiri jana kurejea nchini, hawakusafiri, walikaa airport kwa muda wa masaa yasiyopungua masaa 12 kutokana na kile ambacho kinaendelea kwamba hao wachezaji na kiongozi bado hawajaachiwa huru baada ya kurudia vipimo vile ambavyo vilionyesha positive mara ya kwanza, kurudia tena wakaonesha kwamba wameathirika na virusi vya corona, kitu ambacho kinaleta sitofahamu kwenye soka la Tanzania ama namna gani jinsi ambavyo tunaweza kulifanya soka la Tanzania kukua. Hali hii imeleta baadhi ama mtafaruko hadi kufikia kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yani Kassim Majaliwa kuweza kutoa kauli kutokana na kile ambacho kinaendelea kwamba ni figisu za kisoka ambazo zinaendelea zinakwamisha soka la Afrika kushindwa kufika mbali zaidi. Lakini pia ikumbuke kuwa kutokana na kile ambacho kinaendelea hadi hivi sasa ni kwamba wao wachezaji bado hawajaachiwa huru ama hawajatoka kule karantini ambako wamehifadhiwa, wachezaji hao watatu pamoja na kiongozi mmoja. Wakati nikimnukuu kiongozi mmoja ambaye alitoa taarifa ni kwamba walikuja wa maaskari wasiopungua 60 kuja kuwakamata wale wachezaji, lakini kitu ambacho kimeleta pia sitofahamu kutokana na kile ambacho kinaendelea hadi hivi sasa huko nchini Angola, ambako wawakilishi wetu pekee kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika yani Namungo, ambao hadi hivi sasa hatujui nini ambacho kinaendelea, kitu ambacho kinaleta misukosuko, kinaleta sintofahamu sana kwenye soka la Tanzania kwa ujumla. Lakini pia kuna baadhi ya wadau mbalimbali ambao wametoa maoni kutokana na kile ambacho kinaendelea. Lakini klabu ya Namungo inatakiwa kuwasili nchini muda wowote ili kuweza kuendelea na majukumu yake. Hii ni hatua ambayo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ni CAF, baada ya kufuta mchezo huo, tunasubiri nini ambacho kitakachojiri ili waweze kufanya kile ambacho Watanzania kitaweza kutuletea manufaa kwetu. Lakini kutokana na kile ambacho taarifa zilizokuwa zinatoka ni kwamba walisafiri masaa yasiyopungua 4, hawajui wapi wanapelekwa. Ni kitu ambacho kilileta sitofahamu nacho kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia hali ni mbaya, hali ni ngumu, hali ni tete kweli kweli huko nchini Angola kwa wachezaji pamoja na viongozi wa klabu ya Namungo. Inasadikika kwamba siku ya jana wameshinda bila ya kula chochote, ikawaamuru wao majira ya jioni kurudi hotelini ili waweze kupata chochote kile, waweze kunywa hata maji kutokana na kile ambacho kinaendelea. Lakini Hadi hivi sasa bwana, ndo hali ilivyo huko nchini Angola, na hatujui nini hatima ya Namungo kuwasili hapa nchini. Kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwa kupitia vyombo vya habari, lakini kupitia Simamia TV sisi tutakuwa tunakujulisha nini ambacho kinaendelea huko nchini Angola. Kama watawasili Namungo hivi sasa itakuwa ni jambo la heri sana, lakini hadi hivi sasa hali ya wachezaji, hali ya viongozi pamoja na watu wote ambao wameenda wamejumuika pamoja na kikosi hicho ni salama salimini kabisa, wanaendelea vizuri. Issue ni kwamba tatizo ndo hilo kwamba ni namna gani jinsi wanaweza kuwasili, licha kwamba walikuwa wanategemea ndege ya private ambayo ilikuwa wao wanategemea kusafiri nayo, walishindwa kutokana na kwamba wachezaji watatu pamoja na kiongozi mmoja hawapo, ambao nimekutajia ni kwamba Lucas Kikoti ambaye alikutwa na positive, vipimo vilimkuta positive, lakini pia Fred Tangalo pamoja na Mgunya na kiongozi mmoja wa klabu hiyo, kitu ambacho hadi hivi sasa hatujajua ni muda gani ambao watakaoachiliwa ili waweze kuungana na wenzake kurejea nchini. Lakini tunawatakia kila la heri Namungo ili waweze kurejea salama. Tunatakia safari njema kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Usisahau kusubscribe. Hii ni na hii ni Simamia TV popote pale unapotufuatilia. Jina langu naitwa Almanus Masenga, msimulizi wa tukio hili ambalo linaendelea huko nchini Angola. Poleni sana Namungo, lakini pia poleni sana Watanzania kwa kile ambacho kinawapata wachezaji na benchi la ufundi pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Hili ni pigo, hili ni kitu ambacho kinaleta namna jinsi ambavyo soka la Tanzania linakwamishwa kukua zaidi. Pengine tutarajii kuiona Namungo inafika mbali zaidi, lakini pia ni hatua nzuri kwa CAF kufanya hivyo, kufuta huo mchezo, kuhakikisha Namungo anasonga mbele zaidi. Asante.